Na mtazamaji, mwili wa mwanamume aliyetoweka siku 4 zilizopita hatimaye umepatikana baada ya kuzama maji kwenye mto Motony katika kaunti ya Narok.
Na Enoch Kipkoech mwenye miaka 22 anasemekana alikuwa akiogelea kwenye mto huo huku akitoka upande mmoja wa mto huo kuelekea upande wa pili.
Na huko huko Ndeiya katika kaunti ya Kiambu, kimbunga kimesababisha uharibifu wa mali na mimea.
Katika kisa cha Narok, mtu mmoja ambaye ametambuliwa kama Enoch Kipkoech amepatikana akiwa amekufa maji baada ya kujaribu kuogelea kutoka upande mmoja wa mto Motony hadi upande wa pili. Mara ya mwisho kwa Kipkoech kuonekana ilikuwa siku 4 zilizopita baada ya kutoweka. Familia yake ulianzisha msako ambao umedumu kwa siku 4. Baadhi ya wanakijiji wanasema alikuwa akiogelea kuelekea nyumbani kwake.
Maji yeyote yenye inafika makoti, hayo maji ni mabaya sana na inaweza kubeba mtu. Kwa hivyo msiingie, wamama chungeni watoto.
Nancy Laboso ambaye ni msimamizi mkuu wa majanga katika kaunti ya Narok alituma kikosi cha watu 12 kutoka kaunti na shirika la Msalaba Mwekundu kusaidia familia katika kuusaka mwili wa Kipkoech.
We are very sorry to the family. Mwenyezi Mungu awe mfariji wa kweli, ilitustua.
Helen Kuraya ambaye ni jirani ya marehemu anasema Kipkoech alikuwa mchapa kazi. Awali shughuli za kutafuta mwili wa marehemu zilikumbwa na changamoto kutokana na mafuriko. Mwili wa Kipkoech umepelekwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya rufaa ya Narok. Na katika kaunti ya Kiambu, wakazi wa kijiji cha Tiekuni huko Ndeiya wanakadiria hasara ya mali yao baada ya kimbunga kutokea. Paa za nyumba ziling'olewa huku hema zilizokuwa zimeezekwa kwa ajili ya shughuli tofauti pia zikiharibiwa. Mimea pia iliangushwa na kimbunga hicho kilichotokea jana.
Kila kitu imeweza kubebwa na upepo ambapo imekuwa mkali sana, yenye imeng'oa mpaka mabati na roof ya manyumba, na sio hapa peke yake, ni kila mahali ambapo upepo umepitia.
Kimbunga hicho pia kiliathiri huduma ya umeme huku nyaya za stima zikiharibiwa.
Kulingana na ile upepo ilikuja tu kwa ghafla, tumeona tu upepo imekuja, tukaona mahindi sasa, mahindi imelala, imetuharibia mahindi, tunaona miti inakatika, miti ingine inang'oreka mpaka na nini na mizizi. Sasa ile hasara tumeenda hasara kubwa juu mahindi imelala yote.
Wakazi wanasema kwamba kimbunga hicho kilianza majira ya jioni. Aidha, wakazi hao wanataka kupewa mafunzo na maelezo zaidi kutoka idara ya hali ya hewa jinsi ya kukabiliana na hali mbaya ya hewa kama ilivyoshuhudiwa jana. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.